Ipo kanuni inasema kazi ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi aliyepewa dhamana ni pamoja na kuwatembelea wananchi wake na kusikiliza kero na kushirikiana na serikali kutatua kero hizo. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu, tufanye kazi hiyo ya utume katika jamii zetu. Nachotaka kusema,
Sasa kwa ajili ya kumsindikiza mgeni wetu, mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ya Karagwe.
sisi wote ni watumishi wa umma, si ndio jamani? Tunalipwa mishahara na hawa kwa kodi zao, kwa tufanye kazi ya kuwasikiliza. Na nasema hii bila kigugumizi. Chama chetu hichi kina nguvu sana, lakini na chenyewe kisiende kwa wanachama tu wakati kura. Huu ni wakati wa kwenda kusikiliza yule ambaye hasimamii vizuri, aambiwe hapana, ili wakati wa kura tuwaambie si tulikuwa wote, wakati wa jua na wakati wa mvua. Kwa hiyo MNEC muendelee na kazi hii, kazi nzuri, tuipigie makofi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nataka niseme mambo machache,
Umulishaka we Mheshimiwa,
na nilisema siku ile, haya ni mashauriano. Tukitoka hapa, naomba nisipate lawama ya mtu yoyote. Ziara zangu hizi kuna watu wote, kuna halmashauri na kuna chama.
mpaka chenji inabaki.
Mmenielewa eh? Tumekubaliana kwamba tusitembee wote, tusikilize wananchi, kila mtu apeleke kipande chake. Chama wapate cha kwao, halmashauri wapate yao, wakuu wa idara wapate yao, mkurugenzi apate ya kwake.
Kwa afisa panafika kwa afisa tarafa pale, anasalimia, anasema asanteni sana bwana, pia
Lakini katika makubaliano ambayo tumekubaliana, haya ni makubaliano ya pamoja na nitayasimamia kweli kweli.
na nafasi viongozi
Moja, mapato ya halmashauri. Tusipokusanya mapato, hatutaweza kuwahudumia wananchi hawa na kutatua kero zao. Tutakimbizana na 200 mbili zao kila siku, lakini kuna fedha nyingi zinapotea kwenye barabara hizi, kwenye mageti yetu.
watu wote wameshafika.
Hamkusanyi fedha unaostahili, na mnafanya fanya wale wakusanyaji, alafu hawaendi vizuri.
Mgeni rasmi kule, basi naomba tusogee taratibu, anakuja kuzungumza na sisi asa
Nitatangaza namba zangu za simu, ninyi wananchi. Ukisikia kuna gari inabeba maharage, inabeba chochote, hawajachaji kodi, wewe niandikie message hata kama saa 8 usiku, mwambie mzee kuna kagari kamepita hapa akajalipa ushuru.
biashara. Naomba sasa tufunge dakika moja, dakika mbili, hata dakika 5 kwa
Ndio kazi yenu kubwa nitakayowapa kwenye hii barabara. Mmenielewa? Nasikia kuna magendo ya sukari hapa. Ukiona hilo gari wewe nijulishe kwa message, nitataja namba zangu. Vikundi. Nilipokuja kwenye halmashauri hii nikaambiwa kuna kata wameambiwa wasitoe mikopo kwa sababu kata hizo zinadaiwa. Baraza la madiwani lilifanya maamuzi na wapongeza kwa hatua za ziada za kutafuta hizi fedha. Lakini hatuwezi kumhukumu mwananchi mwenye haki ya kupewa mkopo kwa sababu ya mzembe. Halmashauri inapaswa kudili na wahalifu. Nimekuja kutangaza yafuatayo, na mwambie mwenzako msikilize vizuri hapa.
Bugene na kusomwa kwenu na Happiness Kanyoro.
Nimetoa siku saba na nimeambiwa na mtendaji mpaka sasa walioripoti kwenye makubaliano hayo ni vikundi viwili tu. Tumekubaliana vikundi vyote vinavyodaiwa fedha za halmashauri ambao muda wao umeisha. Mkutane na mtendaji wa kata na afisa maendeleo wa kata, kwa hiari yenu mwandike, mkubaliane namna ya kulipa hizo fedha kila wiki kidogo kidogo mkopo huo.
Mkuu wa wilaya.
Nimetoa miezi 6. Pigeni makofi. Miezi ngapi
tunampokea mtoto pale, anasalimia kwa mheshimiwa diwani, anafika pale kwa mwenyekiti.
ambao ulitakiwa huo umeshalipa, lakini nimeongeza miezi ngapi? Kila wiki lete unachokiweza, lakini hakikisha ndani ya miezi 6 deni limefanyaje? Limeisha, ili mwananchi mwingine naye akope.
Furahi.
Haiwezekani wewe unachukua fedha unakataa kurejesha. Anunue bodaboda yake, afanye biashara, aendelee na maisha yake.
Wanazidi
Ninyi ni biashara, haipaswi hela. Sasa wewe urudishi fedha, watakopeshwa nini? Sisi tutakushughulikia kweli kweli baada ya hiyo miezi kadhaa.
wanakaa taratibu kwenye viti wakati wa Bugeri wameshasi
Lakini kama Ijumaa itafika hujaenda kujiandikisha kwa mtendaji wa kata namna ya kulipa fedha hizo, tusilaumiane. Hii nchi ni ya kwetu, tutakufuata mahali popote ulipo. Kwa hiyo ninawaomba kwa hiari huu, nendeni ukaandike kwamba mimi nitaomba nilete 30,000 kila wiki au 50,000 kila wiki mpaka deni langu lifanyaje liishi.
kwa vizuri, tukasogea taratibu.
Hiyo jamani, si sawa?
Asanteni sana basi, tumeliomba Wale wafanya
Ukishindwa hapo, Na naomba nisisikie mtu anakuja ofisini yangu kumwombea mhalifu msamaha. Tukikukamata mzee, hautoki mpaka umelipa fedha za halmashauri, na utalipa zote. Kwa kama unadaiwa milioni 1 usiweke utaratibu wa kulipa. Tukikukamata utalipa milioni 1 siku hiyo hiyo, alafu tuachane na wewe. Kwa hiyo kwa sababu kuna uhiari huo, nenda ukaweka utaratibu. Swala la kulipa hatujadiliani, lakini wewe utaamua utaratibu wa kufanyaje wa kulipa.
Bugene na kusomwa kwenu na Happiness Kanyoro.
Sawa sawa. Wale waliokimbia kwa kuogopa, rudini sasa mje mlee familia zenu, wekeni utaratibu vizuri, ndani ya miezi 6 tumalize hiyo deni. Sio deni kubwa, na nyie niwapongeze, hamdaiwi mahela mengi.
Lakini pia tuna mradi mkubwa unakuja Babu K, mradi unaitwa Rwaka Junju. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa amesema mara kwa mara kwamba mradi huo unakuja. Kwa taarifa tulizonazo serikalini sasa hivi ni kwamba mkandarasi yuko site na anafanya mobilization. Mobilization maana yake ni kuhamisha vifaa na vitu vyote kwa ajili ya kwenda kutekeleza mradi, na kwa sababu ule mradi ni wa kimataifa, aliyeupata kuutekeleza ni kampuni kutoka nchi ya India, sio hapa nchini.
Lakini niombe ridhaa yako kabla.
Ni kampuni kubwa na ni mradi mkubwa wa bilioni 70.
Sasa naomba nimlete mwenyewe,
Kwa hiyo unakwenda kutekeleza, mkandarasi ameshapatikana na yuko anafanya mobilization.
makofi mengi jamani,
Mama Samia oye! Wananchi mjipigie makofi, mmejenga vyumba vya madarasa ambao mmefikisha usawa wa kuwezeka.
nafasi yao.
Makofi kwenu.
Karibisha, naona anacheka pale mkurugenzi,
Lakini halmashauri tumeisha waunga mkono kwa milioni 25 za kwanza, tumeunga juzi milioni 20. Sasa tumekubaliana na mkurugenzi, na lazima baraza tukubaliane, kwa sababu hii ni miradi ya wananchi na wananchi ndio sisi na ndio wanalipa kodi.
anasimama.
Hizo milioni 37 wacha tuhangaike nazo kama halmashauri, tuhakikishe kwamba mwisho wa mwisho vyumba vile kabla mwaka huu, mwaka mzima mwezi wa 12 haujaisha, ili watoto wanaokuja mwaka kesho wapate mahala pazuri pa kusomea.
Asanteni sana. Basi tungeliomba jamani pale kwa mwenyekiti, kwa afisa pale, nafika kwa afisa tarafa pale, anasalimia, anasema asanteni sana bwana, pia na nafasi yao.
Wito wangu, tusiache kuchanga, yako bado mahitaji ya miundombinu. Kuna swala la benki ya matofali, kuna swala la vifaa vya viwandani, tunawaomba muweke nguvu, muongeze.
Karibisha, naona anacheka pale mkurugenzi,
Sisi wakati tunamaliza hivi, kunahitajika maabara, kunahitajika majengo ya utawala, maktaba, nyumba za walimu na kadhalika. Ni kazi kubwa bado ipo, tuendelee kufanya kazi.
Lakini nichukue nafasi hii, naomba wananchi mnisikilize kwa makini. Bugene tumepata bahati kubwa haijawahi kutokea. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu wa halmashauri na viongozi wetu wanatuletea bilioni 1 na milioni 573 kujenga shule mbili za kisasa, shule mpya, na shule hizo itakuwa ni shule ya Murushaka na Kafunjo.
ameshaingia ndani ya uwanja huu. Basi ningeliomba wale wote ambao tayari wako
Kila shule itagharimu milioni 786 na laki 5. Itakuwa ni maajabu. Tumshukuru sana viongozi wetu, lakini tuishukuru idara ya elimu.
sasa kwa ajili ya kumsikiliza mgeni wetu, mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ya Karagwe.
Afisa elimu wetu wa wilaya yupo, naomba usimame upigie makofi kwa sababu katika mchakato hiyo na wewe ulifanya nini? Ulishiriki. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, sitaki kutumia muda mwingi, naenda kumaliza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niko hapa mbele yako kuwashukuru wananchi wote wa kata ya Bugene, wametupa ushirikiano mkubwa kuleta maendeleo ndani ya kata yetu.
lakini niombe ridhaa yako
Mipango mikakati tulionayo, tunaenda kujenga zahanati Kishao.
kabla. Kaka, chenji inabaki.
Wananchi hao wametunga mkono kujenga shule. Wakati tunaanza hiyo mipango, wengine walifikiri hatutaweza, lakini tumeweza ndani ya mwaka mmoja na miezi mitatu. Mwezi wa sita tutakuwa na harambee ya kujenga zahanati pale Kishao. Wananchi wangu wa Bugene hawa ninawategemea sana, wanajitoa wanapoona mambo yamenyooka. Tunawategemea katika kwenda kujenga zahanati pale Kishao. Ninawashukuru wafanyabiashara wote wa hapa, ninamshukuru Mheshimiwa Rais, wakuu wote wa idara mheshimiwa ambao wameambatana nao wanatupa ushirikiano, wataendelea kutupa ushirikiano kwa mikakati tuliyonayo.
Sasa naomba
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimefurahi sana kukuona, nimebahatika kukaa na wewe na kusikiliza na saa zako, lakini mpaka kiasi kwamba na mimi naweza nikasema nimepata degree kutokana na wewe, maana una mawaidha mazuri.
Murushaka wewe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Ninaamini mawaidha yako ambayo tumeyasikia yatatujenga katika kufanya kazi ndani ya wilaya yetu ya Karagwe.